Wa kitongoji cha Rukenya waliandamana katika kanisa la Consolata ili kuhudhuria hafla za harusi na mazishi yake Martin Gitari aliyefariki kabla ya kufunga ndoa. Kulingana na familia kutoka kwa upande wa bibi na bwana harusi huyo, marehemu, mpango kabambe ilikuwa imewekwa ili kufanikisha harusi hiyo, lakini kwa bahati mbaya Martin akaiaga dunia. Waliohudhuria hafla hizo mbili walidokeza kwamba uamuzi wa kufanya harusi hiyo uliafikiwa ili kutimiza matakwa ya bwana harusi, kama anavyoarifu mwandishi wetu Alex Gikonyo.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kanisa la Consolata Rukenya baada ya wakazi wa kijiji cha Rukenya, eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, kukusanyika kwa hafla ya harusi na mazishi ya mwanaume aliyefariki wiki moja kabla ya kufunga ndoa. Martin Gitari mwenye umri wa miaka 60 alifariki Jumatano tarehe 16 mwaka huu 2024 baada ya kuugua kwa muda mfupi, na alikuwa afunge ndoa na Beatrice Muthoni Aprili 6 mwaka huu katika kanisa la Consolata Rukenya. Kulingana na familia ya marehemu ikiongozwa na dadake Priscilla Wambui, marehemu Martin Gitari hakuwa anauguza ugonjwa wowote na walikuwa wameamua kutanguliza na hafla ya harusi na kumaliza kwa mazishi ya Martin, kwani walikuwa wamejitayarisha kwa harusi ya Martin na Beatrice kwa miezi mitatu.
Tulikuwa tumepanga harusi, lakini Mungu akamchukua mbele. Sasa leo kulikuwa siku ya mazishi na harusi yake, tukamweka pete huko pamoja na mimi nikaweka yangu, na nikashukuru Mungu, nikasema asante.
Chenye kimesababisha Martin akufe ni alikuwa tu hakukuwa mgonjwa, lakini alitabika kidogo tu alafu akafa. Hapa kanisa kwa saa hii tunafanya nini harusi ya Martin, anaitwa Martin Gitari Maganjo, na kutokeleshea hapa tutaelekea mpaka nyumbani tufanye mazishi.
Katika hafla ya harusi na mazishi iliyoongozwa na Padri Sami Njoroge wa kanisa la Katoliki la Kutus, mke marehemu alikula kiapo na marehemu katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kibogi kabla ya kuelekea katika kanisa la Katoliki la Lukenya ambapo mjukuu Felix Gitari alimwakilisha marehemu.
Nĩtũhoe. We Ngai ũtheragia indo ciothe na mũgambo waku.
Akizungumza, Padri Sami Njoroge alidokeza kwamba hafla hiyo ilikuwa ya kipekee kwa kuwa familia husika zilikuwa zimenunua pete mbili ambapo zilibarikiwa kabla ya marehemu kuvikwa pete yake na mpenzi wake Beatrice Gitari kabla ya mwili wake kutolewa katika makafani ya Kutus. Aidha, Padri Sami alidokeza kuwa aliwahakikishia kwamba matakwa ya marehemu yametimizwa.
Siku ya leo tulikuwa na sherehe mara mbili. Sherehe ya kwanza ilikuwa harusi kati ya Martin Gitari na Beatrice, kwa sababu hapo mwanzo wa mwaka huu tulipanga ya kwamba siku ya leo tutakuwa na sherehe ya harusi kati ya hao wawili, lakini kwa sababu ya mpango wake Mwenyezi Mungu, mmoja wao aliweza kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu kupitia kifo, ndiposa tukapanga pamoja na familia siku ya leo ambayo tulikuwa tumenuia kufanya harusi, tufanye harusi kwanza hapa kanisani, alafu baadaye tuende tufanye sherehe ya mazishi.
Akieleza sababu ya kifo cha Martin Gitari, Joseph Kirau ambaye ni rafiki wa familia na pia mwakilishi wadi wa Thiba alidokeza kwamba marehemu alianza kulalamikia maumivu ya kifua na baada ya kufikishwa hospitalini madaktari walieleza kwamba kifo cha Martin kilitokana na mshipa wa kupitisha hewa katika mapafu kufungwa na ganda la mahindi.
Na ilikuwa anangojea tu kufanya harusi kwa sababu hao wengine mambenzi walikuwa wametayarishwa, nguo zilikuwa zimetayarishwa, ile gown ilikuwa imenunuliwa, hata pete ilikuwa imenunuliwa. Lakini masaa ya jioni kwenda kula chakula tu alianza kusema eti kifua chake kinamuuma na kinamuumia pande ya nyuma, akitoa hewa ama akipumua, anasikia maumivu pande ya nyuma na kifua. Lakini kwa dakika chache tu akaaga. Kupelekwa hospitali, daktari walijaribu kutafuta ni nini ilimuua, lakini wakakuta ni ile ganda ya mahindi ambayo ilikuwa amekula ikaingia kwa hii channel ya kupumua. Hivi vile mimi nimeona gari zilikuwa zimerebeswa kwa sababu siku ya harusi ilikuwa hii imerebeswa na maua ya harusi, lakini hata pete imevalishwa. Lakini kwa roho zetu na akili zetu tunajua dakika ya mwisho ni kwenda kumsika huyu mwenda zetu ambaye Alikuwa anafanya hii harusi.
Ngĩribotera ceceni ya GTN TV, njĩtagwo Alex Gikonyo.